Tena yani leo tulikuwa tofauti kidogo sababu alama tatu tushazikusanya kuanzia mwanzo wa msimu wa ligi. Kwa hiyo tumemaliza, kwa hiyo ubingwa ulikuwa umeshaisha. Leo ilikuwa ni vita nyingine kabisa tofauti. Leo ilikuwa ni vita ya Mayele na Mpole. Kwa hiyo bahati mbaya haikuwa upande wetu. Kwa hiyo hicho ndio kimeumiza wananchi.
Wote tulikuwa uwanjani. Hivi unadhani ile ilikuwa ni offside au?
Hapana, ile sio offside kabisa. Mwamuzi amefanya maamuzi yake kuamua kwamba Mayele asichukue kiatu hichi. Kwa hiyo sio riski. Mwamuzi ameamua, basi tunaishia hapo kwa sababu mwamuzi ndio msimamizi wa mchezo wa siku. Ndio. Kwa hiyo amefanya maamuzi yake, ametunyima magoli kiukweli. Inatumiza sana kwa sababu mimi nimebahatika kuangalia marejeo sasa hivi ndani hapa. Nimeona kwa jamaa alikuwa hakuwa offside.
Ndio. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba George Mpole na Fiston Mayele, basi mshindi ni George Mpole, maana hata katika ubora, si ndio?
Yes. Yeah, kama ni hivyo ubora sawa, lakini mwisho wa siku kila mtu anatambua uwezo wa Mayele. Yaani kila yeye mwenyewe Mpole anajua Mayele ni mtu aina gani.
Ndio.
Lakini imetokea leo amepata magoli hayo, basi haina shida. Sisi tunajipanga kwa msimu unaofuata.
Kituo kinachofuata dhidi ya Coast katika Azam Sports Federation Cup.
Yaani
Mmejipangaje kwenda kutoa ile kombe?
sasa hivi sisi tunarejesha makombe, tumeamua kurejesha makombe nyumbani kwake alipokuwa imekaa muda mrefu, makombe mengi hapo Jangwani. Kwa hiyo yale ya nyumbani yalikuwa yanauliza kidogo, mbona siku nyingi unajua ukiingia ndani kuna kabati ya makombe unasema makombe yanagongana gongana, yanahoji mbona makombe haya hayaongezeki, tumestack kwa nini? Kwa hiyo sasa hivi ni msimu wa kurudisha makombe pale kabatini kwake. Kwa hiyo tunakwenda Arusha, tunaenda kuchukua kombe pia.
Mchezaji bora wa mwaka kwa upande wako Sekeli, kama Sekeli shabiki wa Yanga, wewe unaweza kumpa nani?
Mimi kweli wachezaji wangu wote ni bora kikweli, lakini kwa sababu nyambani ni mchezaji mmoja, ningetamani nitaje kikosi kizima, lakini kwa kuwa umeniambia mmoja, mimi namtaja Yannick Bangala, kwangu ni mchezaji bora ya wa msimu.
Ndio. Yannick Bangala kwa sababu Mayele hajafunga.
Hapana, mimi siangalii magoli kiongozi, mimi naangalia mechi, mwendelezo wa mechi. Mayele sio ndio maana kwamba kwa sababu umesema ni mchezaji mmoja, kwa hiyo lazima nimtaje mchezaji ambaye mimi kwangu ananipa, kuna vitu ananipa, si ndio? Mimi siangalii magoli tu, mimi naangalia tu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja anapokuwa anacheza, anapambania timu yake. Kwa hiyo Bangala kwangu mimi yuko vizuri kwa sasa.
Sekeli juzi mlifurahi sana baada ya kushangilia ubingwa mkiwa na gari ambalo Tanzania sijawahi kuliona kwa kweli. Mnaenda kuchukua, endapo kama mtachukua ubingwa wa Azam Sports, gari limeshaondoka. Jana lilifika Kahama. Mnaenda kurudi katika Kenta.
Mnafuatilia limefika kama tayari. Hamna shida. Yuko hivi jamani. Sisi ile gari hamkutegemea kama itakuja, eh? Mmeliona gari. Kwa hiyo ubingwa wa FA sisi tukuoneshe tu kwamba tunashangiliaje ubingwa. Yaani ubingwa unashangiliwaje? Yaani tutaka tutoe elimu kidogo. Yaani makenta si nini? Au sisi hana nafasi tena. Sasa hivi GSM haiwezi kuruhusu kenta liingie ndani, labda kalibeba ng'ombe. Lakini ubingwa wa FA, ubingwa wa kawaida. Umeona? Tulitamani sana FA iwe imeshaisha muda mrefu. Ndio maana tulitamani hilo ili ubingwa unaposherehekea ubingwa umemaliza nao. Huwezi Ulaya watu hawezi kuona mtu anachukua labda UEFA afa anaenda kushangilia ligi kuu. Haina. Sisi tunachukua jambo moja tunamaliza nao. Kwetu sisi Tanzania ligi ya NBC ndio ilikuwa ligi kubwa, si ndio? Kwa hiyo tushamalizana nayo. Kwa hiyo swali lingine lilobakia kama makombe mtakuwa mnakuta kabatini tu.
Oh,
Sisi bwana tuonyeshe. Kwa sababu ile gari kulitoa tu huko lilikotoka kulileta hapa Tanzania. Tayari ni mishahara ya wachezaji wao.
wachezaji wake kina nani?
Wachezaji wao.
Azam.
Hawa ambao wamekwambia, kwa sababu hakuna mtu hawezi kuongea mtu mwingine tofauti na hawa waliotokea kuna ubavu wetu. Kwa hiyo hawa ndio wanatuzungumzia sisi. Umeona mpaka wamekupa taarifa wewe mwandishi kwamba gari ipo Kahama. Umeona? Narudi. Na roho inawauma zile bado zile logo za Yanga zinaenda kupepea zinaelekea huko. Umeona? Hiyo ndio wanateseka zaidi. Waitamani litolewe la libaki jeupe, lakini tumeacha rangi zetu zinaendelea. Sasa hivi zipo zinapepea tu. Tunaenda kupepeza bendera yetu.
Bana, baada ya maumivu ambayo jamaa wanapitia jana, ameshusha kocha wa makombe. Umeona kocha wa makombe?
Alafu anashusha daraja timu nasikia. Sasa sijui itakuwaje.
Wewe unamzungumziaje?
Kwa wajiandae kushuka daraja kwa sababu kocha yule ndo mzee wa kuwashusha daraja. Mimi niwaambie tu jamani, kama mmeamua kusajili, mmemleta kocha, kama ni kocha kweli, basi tusubiri ligi ianze. Lakini sisi profesa yupo, ana jambo lake bado, hajamalizana na nyinyi bado. Yaani bado tuna jambo letu na nyinyi. Tuna ngao ya jamii. Kwa kama mtamfukuza hapa hapa basi tujiandae kwa hilo. Kingine niwaambie jamani, waandishi na wachambuzi wa mpira. Jamani, sasa hivi sisi tunakwenda kwenye masuala Yanga imebadilika sasa hivi, kuna mabadiliko, sawa? Na tunakwenda kutambulisha labda rais wa Yanga. Kwa kipindi hichi jamani, kama wewe kweli ni Yanga, yani jemedari Yanga, unajua hata jemedari Saidi, jemedari huyo, yani jemedari wa Yanga, unajua kama wewe ni kweli kwa hivyo. Sasa hivi hatutaki kusikia neno lolote, hata kama ni zuri, hata kama ni zuri ambalo la ukweli lolote ambalo linahusiana na Yanga au kuhusu yani kitu GSM, engineer Yanga, si ndio? Hivi vitu sasa hatutaki kuvisikia hata kama vina ukweli. Sisi lengo letu sasa hivi tunataka sisi Yanga iwe moja. Kipindi hichi sio cha malumbano, tunaona kuna uchaguzi. Umeona? Hatutaki kuonesha kwamba mtu fulani mbaya, hana uzoefu, hana hizo sisi hatutaki. Hizo sisi hatutaki kabisa. Tunaomba sisi hata kama tudanganya. Sasa mtu anadanganya afa kutema kombe, acha tudanganye, tumelizika kudanganywa. Kama mtu anakudanganya afa kupa makombe, sisi tumelipokea. Kwa hiyo niwaombe tu. Niwaombe sasa hivi jamani, tuwe kitu kimoja. Watanzania wamoja, wa Yanga wamoja, hatuhitaji mtu kuja kutuharibia kipindi hiki tunachoenda kuna uchaguzi. Sisi tumeshateseka sana. Hao watu wameshakeza hela muda mrefu. Tunataka makombe sisi. Lengo letu si makombe. Kwa hiyo kama unataka makombe mengine huko ambao unataka wewe, nenda huko. Sisi tuachie Yanga, tuachie GSM, tuachie engineer. Sisi tumetalizika, hakuna shida yote.